Efeso 5:22 inasema nyinyi waume wapendeni wake zenu kama vile Yesu alimpenda nani?
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Kanisa, akajitoa.
Aha.
Kwa hivyo wanaume ninge advise wajitoe, nao wanawake Biblia inasema nanyi mtii wanaume wenu.
Akajitoa. Mhm. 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 My dear, unajua Joy atatolewa mahari February na mwenye kumtolea sio mwenye mimba. Niliamini kweli Ngai hatirĩ thome atoĩ. Akileta nitakupea 300,000 ufungue biashara. Nakupenda mpenzi wangu. Ona. Najua nime
Hapana, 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 hiyo maneno nimekataa.
Hapana dadi.
Hiyo maneno hapana, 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 hapana.
Hapana Ndikwendete urandiga njikare na uma. Gutiri mundu utahitagia angĩkorwo niahĩtĩtie ndekire.
Wacha kuniguza, wacha kuniguza.
Ukiri muthuri wakwa.
Mimi si bwana yako.
We wi muthuri wakwa na ndingiona ungi, we niwe nyendete.
Hapana, hapana. Wewe kuna mtu unapenda sana kuniliko, hapana.
Aca.
Kitu ya kwanza ni apologize kwake kwa hayo maneno yalipita pale. Ni ukweli nilichangia kuharibu maisha yake, labda sikumpea education kama vile alitakiwa, kwa sababu kama tungekuwa na msingi mzuri na tuangalie huyu mtoto. Mimba ni ya nani?
Mwenye mimba ameikataa.
Kwa hivyo kulikuwa na mtu mwingine mwenye mimba akaikataa.
Mm. Mm.
Sasa na kwa nini hukuniambia mimi kama baba yako ama mama yako alijua? Kwanza niulize hivi.
Mama alijua.
Wewe ruracio inafanyika?
Daddy akikataa, mi niko side ya daddy.
Na mom si alisema ruracio lazima ifanyike.
Na juu mama anataka hiyo pesa ndo apee boyfriend yake, ruracio ifanyike. Mi niko side ya dad.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Haya Joy, mimi nimekuita hapa kwa studio, na unajua hii story yangu na ya mamako na yako pia imekuja kwa hii studio ya Eastern TV. Kwa hivyo nikaonelea ni vizuri mimi kwanza kama mchungaji nikuje niweke mambo wazi, na hii mambo haingewezekana kuwa wazi kama huyuko, ili kwanza wewe useme msimamo wako na mimi nitoe msimamo wangu kama baba yako. Na pia ndio tukakuja hapa kwa ndugu yetu Manager Samaritan ili aweke mambo, ili tuweke mambo laini. Lakini hii maneno si ati hatukuwa tumeongea nyumbani, tulikuwa tumeongea nyumbani, lakini kwa sababu hii imefikia watu wengi, hata washiriki wa kanisa wengine wanielewa. Sasa kama imeenda kwa watu sasa, lazima sasa tuiweke wazi ili watu wote waelewe nini kinachoendelea. Jambo la kwanza, nilikuja kugundua Bwana DJ, Bwana Samaritan, nilikuja kugundua kwamba huyu mtoto wangu ako na mimba. Mbeleni sikujua, lakini alipotoka kwa shosho yake, mimba sasa ilikuwa inaonekana waziwazi.
Juzi wakati alikuja.
Juzi juzi, at least amekaa kaa huko, lakini ni mamake, ni mamake aliniambia ni mamake, lakini kwa sababu tulikuwa na mazungumzo kidogo pale nyumbani, kwa hivyo akaniambia hata si shosho alidai.
Nani alimuita kutoka kwa shosho?
Unajua mimi niliambiwa ni shosho ambaye alidai kwamba kabla hajaolewa ama hajatolewa chochote, kuna anataka kuongea na yeye.
Anataka.
Unajua singezuia. Kwa hivyo kama mzee wa nyumba nikasema sawa, mimi nikatoa fare yangu, nikapeana mtoto aende kwa shosho yake. Lakini nilikuja kugundua hivyo sivyo, kama ile hadithi nilisimulia hapa siku nyingine. So kwa hivyo tumekuja na yeye vile amerudi sasa, nikaona ni ukweli ako na mimba. Nikasema nikuje sasa aelezee ama na mimi nielezee, kwa sababu mimi ni mchungaji, ili hii maneno iwekwe wazi, ionekane msimamo wangu ni huu kwa sababu ya hii na hii na hii.
Jambo la kwanza ni kwamba mimba haiwezi kafichika. Kwa hivyo hatuzungumzii hilo. Kenye tunazungumzia ni huyu mtoto wangu. Kitu ya kwanza, nataka kumu-encourage. Unaona? Kwa sababu Biblia inasema hakuna dhambi.
Miaka dhambi.
Aha, na hakuna dhambi Mungu hawezi samehe.
Ezi.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, nampenda sana. She is my only daughter. Sina mwingine. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kumu-encourage asikue kwanza anajichukia kwa sababu ya ile circumstance anapitia. Kitu ya pili ni kuapologize on behalf yangu na ya mama yake. Sisi kama wazazi pia tumechangia. Manake ni ukweli kuna wazazi wanachangia watoto wao kupotea njia, na itakuwa ni vibaya sana kama mimi kama sita admit. Lazima ni admit kwa sababu pia mimi pia ni binadamu.
Ni kweli kuna wakati aliwahitaji mkakosa kuwapo.
Na hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu hiyo clip niliiona. Hiyo ni kweli kabisa. Kuna wakati familia yetu haikuwa stable. Yaani stable haikuwa pamoja. Mimi nilikuwa ulevi wangu na yeye mamake alikuwa ametoroka. Huyu mtoto hata nilipoitishwa msaada sikuwa napeana. Unaona? So kwa hivyo it is a duration of time. Siwezi kukuambia ni muda upi hasa, lakini quite a duration kwamba huyu mtoto alikuwa sasa ako na mama yake na sikushughulika na yeye. Na hapo sasa nilisikia alienda kazini kujitafutia na akaajiriwa huko. So hiyo ni ukweli kabisa kama unavyouliza kwa kujibu hilo swali. Hiyo ni ukweli. Jambo la pili ni kwamba nimeleta huyu mtoto hapa kama baba yake mbele yako, kitu ya kwanza ni apologize kwake kwa hayo maneno yalipita pale. Ni ukweli nilichangia kuharibu maisha yake, labda sikumpea education kama vile alitakiwa, kwa sababu kama tungekuwa na msingi mzuri na tuangalie huyu mtoto, nadhani huyu mtoto sasa angekuwa labda university anaendelea na masomo yake, manake ni mtoto alikuwa ambitious.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza, na admit kuna mistake ilikuja, na sitalaumu mtu, nitasema Mungu anisamehe, na pia Joy, wewe unisamehe kwa sababu ya hilo. Jambo lingine, hii mambo ya kuolewa, nilisikia mamako akisema kwamba mwenye anakuoa, hii mimba si ya mwenye anakuoa. Ni ukweli? Hebu sasa nielezee hapo hapo inaendaje? Mimi sijaielewa hiyo maneno, kama mimba ni ya nani ama ni ya nani. Hebu nieleze ili hii kitu iwe wazi, na ndio sasa tumekuja hapa kwa studio. Hebu nieleze.
Daddy, kuongea ukweli, hii mimba si yake.
Si ya nani sasa?
Mwenyewe alikataa.
Yule kijana mlikuwa, kuna kijana mlikuja na yeye hapa, yaani nyumbani, akasema yeye ndiye anataka kuona, ukaniambia wewe mwenyewe kusema huyu ndiye mchumba wako, ndiye unataka akuoe. Ndio sasa kukakuwa na mambo ya udhoni, kasemekana ni mwezi wa pili, si ndio? Ni ukweli hilo?
Ndio daddy, ni ukweli.
Huyo ndiye mimba ni ya huyo ama mimba ni ya nani? Nielezee nielewe.
Mimba si yake.
Mimba ni ya nani?
Mwenye mimba ameikataa.
Kwa hivyo kulikuwa na mtu mwingine mwenye mimba akaikataa. Sasa na kwa nini hukuniambia mimi kama baba yako? Ama mama yako alijua? Kwanza niulize hivi.
Mama alijua.
Alijua. Alijua wakati upi?
Vile tu niligundua nikiwa nayo kwa mwezi wa kwanza, nilimaliza wiki moja nikamuelezea.
Ukamuelezea.
Na hapo ndo akasema niende kwa shosho. Na tukapanga, tukakwambia ni shosho amesema nielekee huko. Lakini haikuwa shosho.
Kwa hivyo mamako aliniambia unaitwa na shosho. Kwa hivyo ilikuwa ni uongo.
Ilikuwa ni uongo.
Na sasa wewe ulijua ni alinidanganya?
Mimi sikujua vile mliongelelea juu mimi tulipanga tu.
Okay. Okay.
Nimeelewa kabisa. Halafu kitu kingine, ukiwa na mimba, shosho, ulipoenda kwa shosho ulimwambia uko na mimba?
Shosho nilimwambia na pia sikumwambia ni ya nani.
Shosho akakwambia nini?
Shosho alinipokea juu amezoea tu kunipokea hata mkiwa na vurugu.
Hakukwambia kitu kingine?
Aliniambia ni dhambi kupata mtoto ukiwa kwa nyumba yenu.
Okay.
Huwezi pata mtoto ukiwa kwa jiko ya mamako.
Okay. Oh. Sasa mimi kwa sababu Bwana Samaritan, nauliza haya maneno ili isisemekane inatokana na mimi, iwe sasa inatokana na nani?
Na yeye.
Na mtoto. Manake pia mimi kuna mambo nimesingiziwa ambayo mimi siwezi jitetea. Sasa mtoto ako hapa aseme ukweli. Na umesikia ni ukweli kwamba huyu mtoto alienda huko kufichwa. Ili mimi nisijue.
Na wakati ulikuwa na mimba, kwa nini ulikataa kuambia your father kuhusu mimba yenyewe?
Singeambia dad.
Kwa nini?
Juu hiyo confidence haikuwa. Nikianza wapi?
Okay.
Aje?
Baba Joy?
Kidogo hapo namuelewa, pole. Kidogo hapo namuelewa. Manake huyu mtoto ananiheshimu. Si kutoka saa hii. Unaona? Kutoka kakiwa kadogo mtoto ananiheshimu sana. Na ananipenda. Na hawezi taka ni kasirike. In fact ni vile hata ukiona mtoto anafanya vibaya ukimwambia wewe nitaku, unaona? Unaona mtoto huyo ametulia, amerudi nyuma, ameogopa. Unaona? Na yani ame repent. Yenyewe unaona ni ukweli. Huyo mtoto hakutaka kukosea. Nadhani hiyo ndio unajua kila mzazi anajua mtoto wake. Nadhani hivyo ndivyo amekuwa akiwa.
Acha niulize swali, nataka kuuliza swali lingine. Wakati mliongea nyumbani uliniambia kuna ujumbe ambao ungependa unataka kuongea mambo wazi wazi. Watu waweze kuelewa, mkutaka kudiscuss hii maneno kule nyumbani. Ningependa kuuliza, saizi dowry ambayo mlikuwa mmepanga itafanyika February. Bado ipo ama mmepostpone ama kunaendaje?
Unajua sasa tulipokuwa tunapanga na mama yake, na of course kama tumeletewa ujumbe na huyu. Kitu ya kwanza si ni kuombea hilo jambo. Kitu ya pili, huwezi panga diary kama hujui mwenye kuoa ni mgani. Kwa hivyo tulimwambia kama unaolewa lazima huyo akuje ili tumuone. Hatuna shida na yeye. Na tukauliza stand yake, ikasemekana ni mtu mwenye tajriba mzuri, mtu mwenye uadilifu, mwenye kufanya kazi kwa bidii, mtu si wa kutumia mambo ya nini. Unajua mimi ni mchungaji na siwezi taka mtoto wangu, unaelewa Kenya najaribu kusema.
Naelewa, yeah.
So kwa hivyo haya mambo yote tulikuwa tumepanga. Na lakini kenye mama hakuniambia ama sikuele, niseme mimi sikujua ni kwamba huyu mtoto wangu alikuwa na mimba. Unaona? Kama ningejua alikuwa na mimba, mimi basi singehusika. Unaona? Na hiyo maneno ningeikataa mbele from the first day. Yani early days ya hiyo maneno. Hata hii discussion haingekuwa imefika hapa. Sababu naelewa kulingana na tamaduni zetu, unaona? Huyu mtoto hawezi olewa kama ama kutolewa dawa yoyote. Kama ako na kama mtu so na kuna vile ningefanya.
Mimba.
Na kama yule kijana alikuwa anampenda hasa, unaona? Na ako na mimba. Ningemuita mimi sasa. For example, ningemuita, nimwambie kuja uketi hapa chini. Kuna mama maneno kama wangeniambia. Niwaambie sasa kuna maneno ABCD. Huyu mtoto unasema unampenda. Ni ukweli unampenda? Unajua Petro aliuliza, Yesu aliuliza Petro, unanipenda mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Unaona? Lakini Petro haelewi. Anaulizwa mpaka siku mara ya tatu anakasirika. So ningemuuliza kama mara tatu. Nimuulize, wewe unapenda huyu mtoto wangu? Akijibu nimwambie sasa. Chenye amebeba utaweza kubeba huo mzigo. Unaona? Maanake kwa Wakikuyu tunasema mundu akuaga ng'ombe na kamukwa.
Mkwa.
Unaona? Yes.
Sasa ng'ombe unaitaka sana na unaona ni nzuri imekupendeza. Ile kamba yake unataka kubeba, utaweza unaitaka.
So in short, niulize pastor, ningependa tu kujua dowry inafanyika, ruracio inafanyika?
Sasa Ruracio ingefanyika kama ningejua ako na mimba, hata saa haiwezi fanyika.
Na saa hii inafanyika? Wewe ruracio inafanyika?
Daddy akikataa, mimi niko side ya daddy.
Na mom si alisema ruracio lazima ifanyike?
Na juu mama anataka hiyo pesa ndo apee boyfriend yake, ruracio ifanyike. Mimi niko side ya dada.
Unajua hili hata si swali la huyu. Unaona? Hii hapa sasa hana say. Unaona? Hata mimi mwenyewe sina say. Kuna vile tamaduni inaenda. Na siwezi kiuka tamaduni hata kama mimi ni mhubiri. Kwa hivyo kama dawari kwa Wakikuyu haiwezi tolewa kwa mtu akiwa na mimba. Unaona? Hiyo maneno ya dawari haingekuwa. Hata saa hii haitakuwa. Unaona? So kenye ndio nakwambia, kenye ningefanya, ningeita huyu kijana ambaye anataka huyu msichana. Nimwambie hivi, huyu mtoto ako na mimba, mimi mwenyewe ni mtoto wangu na wewe unampenda. So kama utamkubali akiwa na mimba hivyo ni sawa. Lakini uelewe dawari imesima mpaka huu mtoto labda
Imesimama. Azaliwe.
azaliwe.
Unazaa February siku gani? Unajua ni February, uko sure ni February unapata mtoto? Ama lakini ni between.
Si uko 100% February.
Na kama huyu mtoto atazaliwa February kama haijafika, je, bado ruracio itaendelea?
Unajua mambo ya ruracio sasa haiko. Manake hatuwezi masema mambo ya ruracio kama ndio najaribu kukuambia kama huyu mtoto ako na mimba. Unaona? Hiyo ni laana kwa tamaduni zetu. Na hatuwezi kuchukua laana uwekelee mtoto ama ujiekelee, hilo hatuwezi.
Na saizi ulisema kwamba unataka nifanye research yangu ama investigation na niweze kukuletea ule mtu ambaye alikuwa na chat na bibi yako. Ningependa kujua ni nini unataka kufanya naye. Unajua siwezi taka nifanye research nilete mtu, sababu tuliongea naye kwenye simu na yeye akasema hata hajui kama mama nani, Mama Joy alikuwa na mume. Mambo kama hayo wewe unapitia.
Unajua kama mtu kama wewe ndiye anatafuta, utaweza kuwa unanisaidia sana. Unaona? Na ndio na encourage watu wakuje kwa platform kama hii. Kwa sababu gani? Huyo mtu ukimleta hapa, mimi mimi ni pastor. Na sitamlaani. Unaona? Lakini nitamuuliza maswali mawili. Kitu ya kwanza, uko na relationship na bibi yangu? Hiyo ninaona. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa sababu ninaona aseme ndio ama aseme la. Lakini si ninaona. Nimuambie kama wewe unataka bibi yangu na utaendelea kumweka vile nilikuwa ninamweka ama vizuri zaidi, mimi sina shida na yeye. Manake Biblia sina shida na wewe. Mimi tu nilikuwa nataka tu nione yule mtu ambaye ameenda na nani?
Na mke wako.
Na mke wangu. Unaona? Lakini mtoto wangu huyu ni wangu wa pekee. Nimwambie aelewe kwamba mtoto wangu hawezi enda mahali.
Na nikuulize Pastor, kabla hujamalizia.
Niulize.
Mke wako ulimtolea mahari?
Mke wangu nilimtolea mahali lakini si yote. Unajua kuna kitu inaitwa kiara kwa Kikuyu. Yaani chenye umeokota kiara ni mahali ukifagia unaenda unatupa.
Yeah.
Leo. Kesho sana sana ukienda ufagie kidogo unatupa. Mwisho mwisho ukizidi kutupa pale itazidi ikijaa ikijaa ikijaa. Kwa hivyo ni hiyo, kwa hivyo sitasema nimetoa na sitasema sijatoa. Ni kwamba ninaendelea. Hiyo ni process. Kwa hivyo nimetoa na ninazidi kufanya nini? Lakini sijakamilisha.
Kwa hivyo wewe uko na right ya kureceive ruracio ya msichana wako.
Mimi niko na right kwa sababu hatua za mwanzo nimefanya. Unaona? For example, kama kuna blanketi, kuna kwa Kikuyu kuna gutinia kiande. Hiyo gutinia kiande kama sijafanya hiyo. Sawa sawa? Lakini hiyo ni process ya mwisho. Mbuzi ushapeleka.
Guys, hapa kuna kazi mingi sana, kuna kibarua kikubwa ambacho kiko mbele yetu. Hapa kuna the first boyfriend wa nani? Wa Joy.
Wa Joy.
Na pia kuna huyu ambaye anafaa kukuja kutoa mahari mara ya pili. Kutoa mahari, that is the first. Yeye kulingana venye mambo iko, wewe ungependa aweze kujua ukweli ya kwamba huyu mtoto ambaye amebebwa na Joy si wake kama pastor?
Si ndio? Unajua kitu kile kizuri si kuficha. Unaona? Shetani ndio huficha. Na hii mambo ya kuficha ficha mwishowe ikiripuka inakuwa mbaya zaidi. Hata inasababisha kifo. Unaona? Kama mtu mwambie, kama huyu kijana ambaye anapenda huyu, wacha aambiwe ukweli. Hiyo ndio tunaweza kuanza kuhili. Aitwe na mimi nimuite kama mzazi Na mimi sina shida na kumuita akikubali kukuja hapa. Kama huyu atakubali hivyo. Unajua pia anaweza kataa.
Yeah.
So akikuja hapa naweza kuongea na yeye. Unaona? Ndio ni tuzungumze hii maneno.
Na bila vita, hakuna vita.
Bila vita hakuna vita. Vita sasa ni ya nini?
Mimi I was your host, Director Samaritan 254. Tuwezi ongea na pastor sana sababu ya pia muda na pia vizuri ya kwamba tumeweza kuput kila kitu waziwazi. I will be looking for the people who are involved on this story na tuweze kuwaleta, tuweze kuleta kila kitu ikue waziwazi kabla hii ruracio ijaweza kufikia kuweza kufanyika. Until next time guys, you are out. Peace, love and unity.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny